Wote hawa ungemsimamisha mmoja mmoja, angeongelea mambo matatu. Moja, mradi kuchelewa, kwamba kuna maeneo mengi wanaathirika hawajajengewa.
Sahihi.
La pili, wangeongelea kwamba bwana, kuna fidia watu wengine hawakulipwa. Lakini la tatu, wangeweza hata kuongelea kwamba ufanisi wenyewe wa kazi uonekane. Kwa hiyo wote hao wangeenda katika engo hiyo. Sasa tumepokea taarifa, na mimi baada ya ziara ya kwanza nilikuja na Ummy Mwalimu. Kwa hata leo kwenye ratiba nilipendekeza niende Tandale, si niende kule kulikoanzia, na huko sitoenda kwa sababu nilishawahi kwenda, nataka huku kuliko kwama huko. Alafu huyu bwana mbunge wenu ana fitina. Nilipokagua tu hapa, kumbe kashawatengeneza wananchi kule, wananiita njoo huku, njoo huku. Basi na yeye akajifanya basi tuvuke. Kumbe wewe ulishafika, ulishaona. Lakini nimejifunza jambo, wale wananchi waliokaa pale kwenye kidaraja wanaishawishi walikuwa na hoja. Ningedanganywa ningekuja tu kuangalia hapa, kumbe kule hali ni mbaya. Kwa hiyo nimeona. Kwa hiyo huyo Makanya pia maana yake kama pale nilipovuka tukatembea hali itakuwa ile ile. Kwa hiyo leo hapa tupo kujua hatima yetu. Tutaongea maneno yote kujua hatima yetu. Nataka niwaambie azma na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni sisi aliyotupa nafasi ya kumsaidia kazi kuwa wepesi kwenda kwa wananchi, kwenda kutatua matatizo ya wananchi. Kwa taarifa yenu, Mheshimiwa Rais anaujua vizuri huu mradi kwa sababu alikuwa makamu wa rais mazingira, anaujua vizuri, siwezi kumdanganya. Na mimi nikasema nijiongeze nikajue vizuri, ili nikimpa taarifa niwe na uhakika, kwa sababu anajua zaidi yangu mimi. Kwa hiyo niko hapa kama kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu kuhakikishia na kutamka rasmi kwamba mkandarasi nilimwita hapa anarudi kazini, aendelee na kazi. Anarudi kazini na aendelee na kazi, hana sababu zozote za kutokuacha kufanya kazi. Mradi bilioni 32 unalipwa bilioni 20, ni asilimia 65. Sasa nimemwambia arudi kazini, afanye kazi na ikamilike Novemba 22 mwaka.
Bwana, simameni basi jamani, mpige makofi, mshangilieni.
Kazi ikamilike. Na kwa sababu alisimama, nitatengeneza utaratibu usio rasmi wa kuja mwenyewe kuona kila baada ya wiki kazi inayoendelea. Na nyie TARURA, na kazi aliyoongezewa ya barabara ianze. Ianze. Kazi hizi atakaporejea aongeze timu ya kufanya kazi, akarekebishe mahali ambapo kazi sio nzuri. Maana nimeona kuna sehemu zinapasuka, Kwa hiyo arudie kazi ambazo zinaonekana sio nzuri, na nyie mnaomsimamia msimamie hivyo, lakini aongeze watu kuenda kwa kasi ili akamilishe kazi inavyotakiwa. Hilo ndio lililotuleta hapa na hilo ndio nililokuja kulikwamua, kwamba naondoka hapa, mkandarasi anarudi kazini kufanya kazi. Na pia huku ni mbele, maeneo yale tuliyoona ambayo ni korofi, watu wanaingiliwa na maji, akazishughulikie haraka, atoe kipaumbele. Serikali ya awamu ya sita imejipanga. Kama Mto Ng'ombe tutamaliza kero hii kwa Juni, tunatoka kule. Mheshimiwa Rais anakamilisha mipango, mafuriko mto Msimbazi ibaki kuwa historia. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yote haya Mheshimiwa Rais anazunguka, ameenda Marekani pamoja na Royal Tour, lakini anaongea na World Bank, IMF, ndio anakuja kufadhili hapa. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kuifungua Tanzania na kujenga mahusiano mazuri. Sasa kama leo hapa Msimbazi ikarudi kama ilivyokuwa, sisi tuliozaliwa hapa tumekuwa pale, tunajua akina watu wanaojua hapa pale Jangwani tulikuwa na viwanja vya kuchezea karibia 12. Kwa hiyo tukimaliza mafuriko manake Jangwani itarudi kama ilivyokuwa ya zamani. Safi, mikutano yetu, burudani zetu, na hata soko tunataka kujenga pale ili kuondoa msongamano kule ndani. Watu sio wengi wote waende Kariakoo. Tutaingiza, tutajenga na stendi, magari yageuze pale kuondoa msongamano ndani kule. Kwa hiyo tunao mipango mizuri, Mheshimiwa Rais anao mipango mizuri. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwatamkia kwamba tayari tumeshamaliza, mkandarasi anarudi kazini, mpeni ushirikiano. Wenye viti wa serikali za mitaa wa mradi huu unakopita, toeni ushirikiano, maana pia hawa ni watu muhimu sana kwa niaba ya wananchi. Na kuna tabia ya wakandarasi wakija na wasimamizi wao, mwenyekiti anaongea kwa niaba ya wananchi, anawaambia wewe hauko katika sehemu ya mkataba. Ala, maana hao ndio wanakuambia mbona pale umeruka, mbona hapa kuna hiki Maana mwenyekiti anaweza, ingekuwa kuna magari yanakuja anabeba na vifusi, anasema vile mnavyovitoa hapa jamani, mwageni na hapa. Si mwenyekiti anatoa maelekezo ili tubaki na uwanja wetu mzuri. Mwenyekiti ni mtu mkubwa sana wa mtaa. Hongereni sana, mnafanya kazi kubwa sana. Mwenyekiti yule ndo aliyekuwa ananishawishi. Mara kwanza ilikuwa nipokelewe huko. Anambia twende. Twende. Kwa sababu mlishapanga. Mwenyekiti wewe. Mwana mama wewe. Lingine sasa. Hilo hamtopiga makofi. Waliolipwa fidia muondoke.
Wamepiga bwana.
Nimeshukuru wamepiga. Kwa sababu kama umelipwa basi unangoja nini? Ondoka. Tusaidiane tu. Kwa sababu mwisho yote unaambiwa hili ni eneo hatarishi, umelipwa fidia, halafu na wewe bado unaendelea kubaki, litakalo kupata tena utalaumu kweli serikali? Kwa hiyo mimi niwaombe wale waliolipwa fidia wapishe maeneo, kwa sababu kama umelipwa fidia halafu uondoki, halafu tunataka huyu mkandarasi afanye kazi, atafanyia wapi? Kwa Hilo ni jambo muhimu sana. Ndugu zangu, mimi niwashukuru na waahidi, mimi bwana wasishindwi jambo.
Sawa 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 sawa.
Mimi ni mfuatiliaji. Huyu bwana akianza kazi hapa ataniona tu wakati wowote, na sasa hivi nitachukua namba za wenyeviti wa mitaa, msaidizi wangu azichukue, nitakuwa nawapigia. Vipi huko kunaendeleaje? Kuko unaona tunakuja nafanya ziara ya kushtukiza. Niwashukuru Chama cha Mapinduzi.